Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inayosema hivi kwamba ishara 10 kwamba mwanaume aliyeoa anavutiwa na wewe kimapenzi na nini ufanye. Inawezekana kwenye maisha yako ya mahusiano umekuwa na sintofahamu. Inawezekana muda mwingine unauita ni mkosi unatokea kwenye maisha yako kwa sababu umejikuta ukiwavutia wanaume ambao tayari wapo na wapenzi wao au tayari wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Kitu ambacho kimebakiza ni sintofahamu kwako kwa sababu haumpati yule mpenzi ambaye bado yuko single, ambaye utamchukua wewe kama wewe na awe mpenzi wako. Sasa leo nataka ni kuonyeshe ishara 10 ambazo ukiziona kwa mwanaume fulani ameshaoa lakini anakufanyia, basi jua anakuhitaji kimapenzi. Kwa hapo cha kufanya ni kuwa makini na zile ishara hizi zikakuteka na ukajikuta umetumbukia kwenye mtego wa mamba. Ishara ya kwanza kabisa ya mwanaume ambaye atakufanyia kama ameoa na anakuhitaji mapenzi, unashangaa anakuangalia kuanzia chini mpaka utosini. Yaani unashangaa ni mwanaume tayari ameshaoa, ni wewe ni mrembo, unapita mbele yake au amekuona sehemu, anaanza kuchunguza. Anaangalia kuanzia kichwani mpaka miguuni, anakuchunguza na kuangalia sana. Sasa wewe unashangaa, unakuwa unamwangalia kwa kustukiza, lakini yeye hachoki kukuangalia. Ukiona hivi, jua kuna mawazo hasi anakuwazia, na mawazo yale yawezekana na kuhitaji kimapenzi. Kwa hiyo lazima uwe makini. Usipoangalia vizuri, basi utajikuta umezama kwenye penzi na mwisho wa mwisho ni maumivu. Lakini cha pili ambacho atakufanyia, unashangaa anasifia mwili wako. Ukiona ni mwanaume ambaye ameshaoa lakini anakuwa anakusifia, oh, mara sio umekaa hivi, mara uko hivi, mara uko hivi. Inawezekana uvimbe kichwa useme yes, amenielewa, amenipenda. Lakini kumbuka huyu tayari yupo kwenye mahusiano. Kwa hiyo yeye anakusifia mwili wako ili mradi tu ujikute wewe unapoteza ule fahamu wa kawaida, useme yes, huyu mwanaume kesha nielewa, lakini yeye anachokilenga ni kukuhitaji kimapenzi. Kumbuka, mwanaume yeyote ambaye ukishangaa na kusifia mwili wako, jua huyu intention yake kubwa ni tendo la ndoa. Lakini ukiona mwanaume tu anakusifia zile juhudi zako, labda maisha yako ya kawaida, jinsi unavyojituma, jinsi unavyojiweka, unavyofanyaje, sasa jua huyu tayari analenga mbali na anapenda sana malengo na mafanikio yako. Lakini cha tatu, unashangaa anatumia visingizio ili muonane. Ukiona ni mwanaume ameshaoa lakini anasingizia bana, kuna shida fulani nimeipata, ningependa unielekeze sehemu fulani. Unashangaa kisingizio anachokileta hata kina kichwa wala mguu. Lakini hata muda mwingine kama kina kichwa wala mguu, lakini visingizio haviishi. Lakini yote kwa yote tu ni kutaka atengeneze mazingira ya ukaribu na wewe. Sasa ukiona ni mwanaume ameshaoa na anatengeneza visingizio vya kuonana na wewe, basi jua huyo anakuhitaji kimapenzi. Lakini cha nne, unashangaa anafuatilia sana maisha yako ya kimapenzi. Anaanza kufuatilia hivi, ushawahi kuingia kwenye mahusiano? Ushawahi kuumizwa? Ni nini kilitokea kwa mpenzi wako wa zamani? Oh, nini nini? Sasa ukiona anauliza maswali kila siku ya Mungu, ni maswali juu ya mapenzi yako, maisha yako ya mapenzi uliyopitia, ujue huyo mwanaume yeye hayuko mbali na kuhitaji kimapenzi. Lakini cha tano, unashangaa anakuambia utani mchafu. Ushawahi kushangaa mwanaume yeye anaforce ili mazungumzo yenu yawe ni mambo ya uchafu tu. Anakuambia, anatengeneza mazingira kwamba mwanze kuongea matusi. Ukiona ni mwanaume ambaye anakuforce mwanze kuzungumzia maswala nyeti ya mapenzi au ya hisia ya ndani, na wakati ni mume wa mtu na anaforce mazungumzo ambayo hayaeleweki, basi jua huyu anakutengenezea mazingira akuteke kiakili, akuteke kimawazo ya kitendo, ili kusudi tu ujikute umepotea na umemkubalia. Lakini cha sita, unashangaa anajitahidi kuonekana mtu poa na akiwa karibu yako. Yaani unashangaa mwenye furaha akiwa karibu yako, anatabasamu, ana hamasa. Yaani kama vile ni mtu ambaye hajawahi kuumizwa hata siku moja. Ni mtu ambaye yuko tayari aficha hata maumivu yanayomsumbua ndani ya moyo wako, ili mradi tu akiwa karibu yako ajiona ana vibe ya hali ya juu. Ukiona ni mwanaume ambaye ameoa lakini anajitahidi Kuficha madhaifu yake, kuficha zile hisia zake, kuficha hasira zake, mradi tu aonekane mtu poa mbele yako, basi huyo jua ni hatari. Kuna mitego fulani fulani anaitega kwenye maisha yako. Lakini cha saba, unashangaa ni ishara zake za mwili zitawekwa wazi. Unashangaa na kuangalia kimahaba, yaani kuna namna anajiweka, anavyotembea, anavyojiweka, ili mradi tu ujikute wewe mwenyewe umedata na umechanganyikiwa kwa ajili yake. Lakini cha nane, unashangaa haweki wazi hali yake ya mahusiano ya ndoa. Ushawahi kuona mwanaume ambaye ameshaoa na muda mwingine ana watoto kabisa, wengine wanamuita mjukuu, wanamuita babu, lakini yeye anapokuwa karibu na wewe unashangaa anajiweka kama mtu ambaye hajawahi kuingia kwenye mahusiano ya ndoa. Sasa ukiona ni mwanaume ambaye anatengeneza mazingira ya kujifanya kama hayupo kwenye mahusiano ya ndoa na wakati huku kabisa yupo kwenye ndoa, basi jua huyo yeye anachokilenga ni kuteka kiakili ili uweze kumwelewa na mfanye mapenzi. Lakini cha tisa, unashangaa muda mwingine anavua pete yake ya ndoa mbele yako. Ukiona ni mwanaume ambaye analaumu, anamkejeli mke wake, anatengeneza mazingira, muda mwingine anamsema vibaya mke wake, ili mradi tu uweze kumkubalia, jua huyo ni hatari na ni sumu sana, kwa sababu anachomfanyia yule na wewe sio muda mrefu atakufanyia tena, muda mwingine atakufanyia kikubwa zaidi ya hicho. Kwa hiyo lazima uact with caution, usije ukajikuta unachanganyikiwa na ukadata kwa mtu yule kwa sababu eti kamfanyia mtu fulani vitendo hivi, basi ukahisi na mimi niko safe. Jua hapo ndo unajichimbia kaburi ili ujizike mwenyewe. Lakini ishara ya 10, unashangaa anataka akutoe out. Sasa hapo inakuwa imefika the extreme, anaanza kudanganya, kukushawishi, oh, kwani tusitoke out, kwani tusiende beach, kwani tusiende sehemu fulani. Na ukiangalia ni mwanaume ambaye ameoa, ana familia na watoto, lakini mke wake unashangaa hajawahi kumtoa out. Unashangaa watoto kabisa wanateseka, wanalia kila siku, lakini wewe anataka kutoka out ule starehe. Lakini hapo lazima uwe makini na mwangalifu, kwa sababu hayo anakufanyia ili mradi tu akuvute ili akupate kimapenzi, alafu at the end of the day either akuachie ukimwi, lakini au muda mwingine akuachie mimba, au muda mwingine akutengenezee mazingira mabovu ya kukuzibia riziki ya kuja kumpata mume sahihi, na huku ubaki unateseka. Dada yangu, ningeomba uwe makini sana kwenye kipindi ambacho upo kwenye process ya kutafuta mchumba ili uingie kwenye ndoa na uje uzae watoto. Tofauti na hapo, utachezewa, utatumika na utafanyishwa vitu vya ovyo sana kwenye maisha na thamani yako iweze kupotea. Sasa ningependa zingatia, fuatilia channel hii ya Johaness John ili uzidi kujifunza zaidi na maisha yako ya mahusiano yasiwe na changamoto yoyote hapa duniani. Asante sana, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kila notification ya kinachoendelea kila siku ya Mungu kwenye channel hii. Asante sana and see you on the next lesson.